Utata mkubwa umekumba juhudi za kutafuta ndege ya Fly Sax ambayo ilipotea jana baada ya kutoka katika uwanja mdogo wa ndege wa Kitale, juhudi ambazo zimesitishwa jioni hii na zitarejelewa hapo kesho katika msitu wa Njambini katika kaunti ya Nyandarua. Maafisa wa mashirika mbalimbali walifanya msako kutafuta ndege hiyo. Maafisa wa halmashauri ya safari za anga, idara ya polisi, maafisa wa shirika la wanyamapori na wadau wengine wataendelea na juhudi hizo, lakini wanakabiliwa na changamoto za kufikia sehemu kunakokisiwa kuwa na ndege hiyo. Huku hayo yakijiri, halmashauri ya safari za anga nchini imeweka masharti kwa maalum kwa wadau katika sekta ya ndege ambayo wanatakiwa kuzingatia wanapohudumu katika maeneo walikopewa leseni kupaa. Na mtazamaji, shughuli ya kuwatafuta waathiriwa wa mkasa wa ndege aina ya Sax 5Y wa jana jioni imekumbwa na vikwazo kwa ajili ya hali mbaya ya anga, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, jamaa na marafiki wanalalama kukosa habari za mwanya.
Huzuni na mkengeuko vimetanda kwa wanafamilia wa abiria wanane waliohusika katika ajali ya ndege ya jana jioni iliyokuwa ikitoka Kitale kuja Nairobi mwendo wa saa 10 alasiri. Charity Wafula haelewi hali ya nduguye Rubin Wafula wa umri wa miaka 30 aliyekuwa akisafiri kwa ndege hiyo.
I spoke to my brother yesterday in the morning, yeah, before he left home. But then he left for Nairobi at around 4, I believe. So I hadn't spoken to him at that time, but we spoke in the morning.
Charity anasema si mara ya kwanza wao kuitumia ndege aina ya Sax. Mara hii anahisi ni kisirani tu kilichomfika nduguye, baba wa mwana wa umri wa miaka 5.
He didn't have any, like sometimes people say that people have their last moments when they're speaking. No, he didn't have anything like that. He was just okay. It was just his normal self. We didn't feel anything amiss or anything, no.
Haya yakijiri, shughuli za kuwatafuta manusura zimetatizwa na anga chafu katika milima ya Aberdare, na hivyo maafisa wa kupambana na majanga nchini, wale wa Msalaba Mwekundu na vilevile wale wa mamlaka ya ndege nchini pamoja na vikosi vya polisi wamesitisha shughuli hiyo hadi hapo kesho.
We're going through phase one, which is actually search and rescue. Now, without a firm statement from the government spokesman, I cannot stand here and give you a firm statement.
We actually expect that maybe they'll get them. We are hopeful they actually get him and then they'll get him when he's still alive. That is our hope.
Tunaomba tupate mwili. Sisi tunajua kifo, mtu akikufa ni tunashughulika kuzika tu, hakuna otherwise ingine. Tunaomba sasa watupatie habari kamili ile tushughulike tu mwili yetu.
Vilevile ambulansi ya shirika la Red Cross ilipata ajali njiani ilipokuwa ikielekea Aberdares kwa utafutaji wa ndege hiyo. Zaidi ya saa 24 baada ya ajali hii ambayo imesababisha nyoyo za abiria wanane pamoja na marubani wawili zikilewalewa mikononi mwa waokozi, jamaa na marafiki hapa wanalalama ukonokono katika kupokea habari kuhusiana na mkasa huo, hali ambayo imezidisha kiwewe, shuku na shauku miongoni mwao. Lofty Matambo, KTN News, kutoka hoteli ya Weston, Nairobi.
Na mtazamaji, tunaomba kwamba juhudi hizo ziweze kufanikiwa ili waweze kupata wapendwa wao. Na mtazamaji, jamaa na marafiki wa baadhi ya abiria ambao walisafiria ndege aina ya Cessna 208 nambari ya usajili 5YCAC walifika katika uwanja wa ndege wa Kitale ili kutafuta habari muhimu kuhusu wapendwa wao. Na kwa taarifa ya kipekee kwenye KTN News, tulikumbana na dereva wa teksi ambaye alimbeba Abdi Ali Ahmed katika uwanja huo wa ndege.
Saa 7 jana Ahmed Ali Abdi alijiunga na mwenzake Aden Daud kwenye maombi ya sala kwenye msikiti huu wa Jumuiya, kaunti ya Trans Nzoia. Sala ambayo Daud anasema kwamba ingempa Abdi nafasi ya kusafiri Nairobi kuungana na familia yake kusherehekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wakati tunatoka msikiti saa 7, akaniambia mimi naenda, nikamwambia sawa, kwa sababu Ramadhani inabaki siku 10, ile siku 10 acha mimi nimalizie Nairobi.
Saa 7:30 Abdi akamwaga Daud pasi kumwambia angesafiri kwa ndege hadi jijini Nairobi.
Kupiga simu, simu yake ni mteja. From that now. Kuanzia dakika hiyo nilipata hiyo report. Up to now simu yake ni mteja.
Saa 7:50 Abdi akampigia dereva wake wa teksi Esau Omolo, dereva wake wa siku nyingi. Omolo akafika katika eneo la laini moja ili kumchukua mteja wake.
Line moja. Kukimbia line moja nikampata already amesimama kwa barabara. Akaniambia anataka kukimbia Kitale Airstrip. Akaniuliza if we will make it by 2:30. Nikamwambia Kitale Airstrip hapa ni karibu, we'll just make.
Walisemezana na mteja wake ambaye alikuwa mchangamfu mno kulingana na Esau.
Kimbia na yeye mpaka airstrip by around 2:30, 2:20 tukafika. He alighted, he paid me na akaingia kwa lounge ya kungoja ndege. But mimi sikutoka immediately. In fact, I waited mpaka ndege ikakuja around 3:45.
Amina Ahmed, shemeji yake Abdi, asubuhi ya kuamkia leo akafika uwanjani ili kutafuta habari muhimu kumhusu Abdi.
Kuna wenye labda wameumia wanaweza saidiwa, obvious wakipata watatueleza. Tunaomba watupe mwelekeo ya kisasa, sababu pale ingine tunasikia wameishi, wameperish, wamekufa wote, na pale ingine tunasikia bado information bado wanatafutwa.
Kama imetendeka, amekuwa ndani yake ama amepona. Nyinyi ni waandishi wa habari, tunaomba tu vile mnafanya na hivi vyombo zenu, mtuangalie, mtupatie okay. Tuko na uzito sana, sina mambo mengi.
Amina ana wasiwasi kwamba hawajapata habari ya Ahmed ambaye aliondoka hapo jana. Sasa wanawataka wadau wanaohusika kuwapa taarifa ya walipo wapendwa zao. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, washukiwa 46 katika sakata NYS watalazimika kukaa wiki moja katika rumande baada ya mahakama ambayo inahusika na masuala ya ufisadi kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 12 mwezi huu. Juhudi za mawakili kutaka kubadili uamuzi wa jaji wa hapo jana wa kuwanyima dhamana washukiwa ziliambulia patupu.
It's a genuine question, Your Honor, and it's a question that we want answered. Will you be acting under any pressure? Are you being pressured so that we push this matter as fast as possible? Because that starts, the Chief Justice cannot sit here and face that trial. It is this accused persons, and we need to prepare well, we need to prepare properly.
I have not even received charge sheet in respect of these 6 accused persons. You can even see my file, though I'm representing the largest number of accused persons, it's the leanest.
Continuing with the pre-trial minus the documents that we are seeing will be sanitizing an illegality and a breach of the constitutional right of fair trial.
I will encourage the parties to exchange all documents and other relevant evidence in the meantime. Now, I will deliver my ruling on the 12th of June at 2 p.m. Parties to pick the relevant documents as from the 13th June.
Na mtazamaji, hii leo kamati ya bunge inayohusiana na masuala ya elimu imezuru shule ya upili ya Moi Girls ambako msichana mmoja alibakwa ama anadaiwa kubakwa. Ni taarifa ambayo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.